Al Kheri Online TV.
Salamu kutoka Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, salamu hizi zitaletwa kwetu na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Dr. Israel Gabriel Maasa. Yeye atatoa salamu kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Karibu sana Dr. Israel Gabriel Maasa, Katibu Mkuu wa JMT.
Asalamu alaykum. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ni siku yenye heshima kubwa, sio kwenu tu, lakini kwa Watanzania, kwa sababu mimi ninapokuwepo hapa, mwaliko wa mwenyekiti wetu taifa, Jumuiya ya Maridhiano, kamati za amani, kaka yangu na ndugu yangu ambaye alikushakuja Arusha tukaenda naye Masaini kule Ngorongoro. Sina uhakika kwamba mnajua kwamba yeye ni Mmasai tena wa ukoo wa Laizer.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo mimi nimejifunza hapa kwenda kumfanyia hakika kule Masaini, kwa sababu mashehe waliotuasa wametuasa kwamba hakika siku 7, hakika siku 21, na kama ikitokea hizo siku zimepita bado ukija kupata mbuzi unaweza kufanya hakika. Sasa ndugu yangu Nakshibandi daktari, tukiwa Ngorongoro wa Masai walimpa jina la ukoo wa Laizer, na ni kwa sababu ya sifa zake za uongozi. Nakshibandi, nimezoea kutaja hilo jina. Nakshibandi ni kiongozi anayekubalika na Watanzania,
Sallu ala nabi.
sio Waislamu peke yao. Wakristo wanamkubali Daktari Musa Salum kwa kiwango kikubwa sana. Lakini nimefika hapa kwa mwaliko wake. Ninyi mnajua siku ya leo ni siku ngumu sana kupata watu kama sisi. Nina wageni karibu 30 kutoka Marekani, lakini kwa sababu ya heshima ya kiongozi huyu, kwa jinsi ambavyo anajitoa, sio kwa Waislamu tu, anajitoa kwa Waislamu, anajitoa kwa Wakristo, anajitoa kwa wale ambao sio Wakristo wala sio Waislamu. Nimelazimika kuacha ugeni nije kwenye hii chakula ya watoto ambayo kaka yangu amewaandalia watoto na wajukuu. Nikaona na sisi Jumuiya ya Maridhiano tuje tushiriki kwa pamoja. Ndugu zangu, siku chache zilizopita tumekuwa na siku ya Jumuiya ya Maridhiano tarehe 3 mwezi wa 3 kule Dodoma. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan iliungana pamoja na sisi. Viongozi mbalimbali, mashehe waliungana pamoja na sisi. Naomba kutoa shukurani zangu za dhati kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano kwa mashehe wote nchi nzima ambao mnaungana pamoja na Musa Nakshibandi katika kuimarisha Jumuiya ya Maridhiano na kuona Watanzania tunakuwa mamoja. Lakini maaskofu, wachungaji ambao wanaungana pamoja na tunaifanya Tanzania iwe nchi yetu sisi sote. Waislamu wanafurahia Tanzania, Wakristo wanaifurahia Tanzania. Lakini nataka niwaambieni mchango mkubwa kwa asilimia kama sio 90 ni 95 ni kwa sababu ya kiongozi wenu Musa Nakshibandi daktari. Sisi kule huwa tunasema makofi, lakini huku kwenu nimejifunza kitu kingine pia. Nimekaa hapa nimejifunza mambo mengi. Naomba niseme hivi, ndugu yangu Daktari Musa Nakshibandi, sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano, hasa upande wetu wa Wakristo, lakini na upande wa Waislamu, tunakuunga mkono, tuko pamoja na wewe katika shughuli kama hizi na katika shughuli zingine, kuionyesha Tanzania kwamba ni nchi ya Wakristo na nchi ya Waislamu na nchi ya wale ambao sio Wakristo wala sio Waislamu. Sisi wote ni familia ya Adam. Sisi wote ni familia ya Ibrahim. Sisi wote ni familia tunaotazamia siku moja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, ila kila mmoja kupata haki zake.
Siku moja nimalize. Siku moja nilipata nafasi ya kukaa na kaka yangu Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania. Ni rafiki yangu kibinafsi, ni rafiki wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ni mmoja wa walezi wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania. Ni kiongozi ambaye ninampenda na ni kiongozi ambaye anaheshimu Uislamu kwa asilimia zote, anaheshimu na imani zingine kwa asilimia zote. Nikiri kwamba Waislamu mna kiongozi ambaye anafaa na anaenea katika nafasi hiyo. Lakini wakati tulipokuwa tunazungumza nyumbani kwake nikiwa pamoja na Dr. Musa Salum Nakshibandi, aliniambia hivi, sisi wote siku moja tutafunga safari kwenda Jerusalem ili kwamba kila mtu akalipwe haki yake ya hapa katika maisha haya ambayo ameyafanya. Maneno hayo ni maneno ya busara yanayoonyesha kwamba sisi wote ni familia moja. Siku moja tutasimama wote mbele ya Mwenyezi Mungu ili kila mmoja kupokea ajira ya yale ambayo ameyafanya hapa. Katika kupokea ajira haina kwamba wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo au wewe sio nani, unapokea ajira ya kile ulichokifanya. Ndugu zangu, nimejifunza mengi kwa kuwepo kwenu hapa. Nakushukuru sana kaka yangu Nakshibandi kwa kunikaribisha katika shughuli ya kifamilia, siku ambayo Wamasai watakukaribisha tena kule Loliondo, kule Longido, kule Simanjiro. Nataka nikuhakikishie mbuzi atachinjwa na sio mmoja, na ukiweza kuwakaribisha mashehe hawa, naomba uwakaribishe siku ambayo Wamasai wanakwenda kufanya sherehe ya kumpokea huyu kiongozi katika jamii ya Wamasai. Asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.